Miongoni mwa kazi ya manyimbo ambazo zimempa manufaa makubwa Rayvanny, basi mojawapo ni Tetema ambayo ameiproduce S2KIZZY, ambayo mpaka sasa hivi ina jumla ya views milioni 38 on YouTube na imepenya sehemu nyingi za dunia. Lakini pia ikumbukwe kwamba ngoma hiyo ya Tetema ni ngoma ambayo ilifanya S2KIZZY apewe gari na Rayvanny kutokana na mafanikio makubwa aliyopata Rayvanny kupitia ngoma hiyo ya Tetema. S2KIZZY alipewa zawadi ya gari aina ya Mark X kama unakumbuka vizuri. Pia ikumbukwe kwamba Tetema ilikuwa kama ni blessing kwa Rayvanny, na hiyo ni baada ya muda mfupi kutoka kufungiwa kwa wimbo wake wa Mwanza aliyokuwa amemshirikisha bosi wake Diamond Platnumz, ngoma ambayo ilionekana ingeleta manufaa makubwa sana, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao, ngoma hiyo ikafungiwa na BASATA kutokana na kusemekana kwamba haina maadili ya kusikilizwa wala kutazamwa, hivyo sio vyema kabisa kuendelea kusikilizwa na kutazamwa. So ngoma hiyo ikawa imefungiwa. So haikuwa imemkatisha tamaa Rayvanny kuendelea kutengeneza michuma mingine na kuendelea kuball town. S2KIZZY ameonekana na gari mpya aina ya Crown, lakini imeleta maswali baada ya gari hiyo kuonekana kwenye Insta story ya mama yake Diamond Platnumz. So wana wanajiuliza hii gari ni ya S2KIZZY? Huko kwenye Insta story ya mama Diamond Platnumz imefuata nini? Kwa sababu kama ni gari ya S2KIZZY, kwenye Insta story ya mama Diamond imekaaje? Afu gari ni mpya. And of course hii gari ilianza kuonekana kwenye Insta story ya mama yake Diamond Platnumz na baadaye ikaja kuonekana nayo S2KIZZY. So kuna kitu gani hapa ambacho kinaendelea? Hii gari pengine S2KIZZY amepewa tena zawadi na Diamond Platnumz. Kwa sababu pia ukiangalia sasa hivi S2KIZZY anafanya kazi kwa karibu sana na timu nzima ya WCB Wasafi. So pia wametengeneza mangoma makali kupitia yeye. So pengine ni zawadi ambayo amepewa tena na Diamond Platnumz baada ya ile ambayo back in days alipewa na Rayvanny. Nimekusanua kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, cha kufanya dropisha comment yako. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear kwa raba kali za kike na za kiume. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.